Kuishi bila kuwa mtendakazi katika ufalme wa Mungu, au kuishi bila kuwa na matunda kwa Mungu. Watu wakishaokoka wanatazamia miujiza tu. Si kwamba Mungu hawezi kufanya miujiza, anaweza kufanya miujiza na anafanya of course, lakini muujiza wowote ukianguka mahali ambapo hakuna maarifa ya Mungu, utakaa kwa muda mfupi sana afu unapotea. Inakuwa ni sawa na mbegu iliyoanguka kwenye mwamba. Neno la Mungu linasema haikuota. Nyingine ilianguka pasipo na udongo mzuri, ikaota, ile jua lilivyowaka ikasinyaa na ikafa. Kwa chochote kile ambacho Mungu akikifanya kwenye maisha ya mtu, maarifa ya Mungu yanatumika kuifanya ule muujiza uendelee kudumu na uendelee kuwepo na uendelee kuendelea kuongezeka kwenye maisha ya mtu. Kuishi bila kuwa mtendaji katika ufalme wa Mungu. Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mstari wa pili unasema, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Anasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli na babangu ndiye mkulima. Yesu amechukua mfano wa mti wa mzabibu kwamba Mungu ni mkulima, yeye ni mzabibu. Anasema mstari wa pili kwamba kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Kuna kusafishwa kunakotokea na kunakoendelea kama matokeo ya kuzaa. Anasema kila tawi lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Kwa linalosafishwa ni lile linalozaa, analisafisha ili lizidi kuzaa. Na hapa Yesu hakuwa anaongea na watu walioko nje ya kanisa, alikuwa anaongea na watu ambao wameenda kwake, wamemfuata. Kila tawi lisilozaa hulikata, ila lile linalozaa na lisafisha ili lizidi kuzaa. Ndiyo maana kuna watu haijalishi mahali walipo, wakianza kuchukua hatua ya kujihusisha na kujishughulisha na eneo lolote kwenye ufalme wa Mungu kutoka ndani ya mioyo yao, kwa kumaanisha na kwa bidii na kwa juhudi zao zote, kuna namna Mungu anaweza kuwashika mkono, anawapeleka hatua moja baada nyingine, kwa sababu anasema kila tawi lizaalo mimi Yesu ninawajibika kulisafisha ili lizidi kuzaa. Kwa hiyo kama leo hii mtu ana tunda moja kwenye ufalme wake wa mbinguni, kwenye ufalme wa Mungu, kuna jambo lolote analifanya kwa Mungu kwa kumaanisha toka ndani ya moyo wake, awe na uhakika kesho yake ni bora kuliko leo yake, sababu Mungu anawajibika kumsafisha ili aendelee kuzaa. Kwamba Mungu anaingia kwenye maisha ya mtu na kuangalia chochote kile ambacho kinasababisha kitu kisizaliwe kwenye maisha yake, asipate matokeo kwenye maisha yake, asipate majibu ya maisha yake, asipige hatua kwenye maisha yake, chochote kile anakiondoa. Mungu anasema ili endelee kuzaa make nini? Mungu anasema kwamba kama mtu ni mtendaji kazi kwenye ufalme wa kwangu, kesho yake atakuwa na matunda makubwa kuliko leo yake. Haijalishi leo anacho kitu gani kwenye mikono yake, haijalishi leo ana nini kwenye maisha yake, ila kesho atakuwa parefu. Mungu akija kwenye maisha yako, tunapoomba Mungu akubariki, tunapoomba Mungu atende jambo jipya kwenye maisha yako, anashuka kwenye maisha yako kufanya kitu. Then akija pale, kanuni ya ulimwengu wa roho inamfunga mikono kufanya chochote kwenye maisha yako mpaka kwanza achunguze baadhi ya mambo. Anaangalia utendaji kazi wako kwenye ufalme wake, namna moyo wako ulivyo kwenye ufalme wake, jambo gani unahusika nalo kwenye ufalme wake, unalifanyaje kwa bidii na kwa juhudi ya kwako, unajitoaje kwa kwenye ufalme wake. Akiangalia, akikosa, anasema hili tawi halifai kusafishwa ili lizidi kuzaa, ili ni la kukatwa. Na kusafishwa huko hufanyika kama hakufanyiki kama hakuna kuzaa. Kwa hiyo usafi unaofanywa na Mungu ni maalum kwa watu wanaozaa matunda. Watu wasiomzalia Mungu matunda huwa wanakufa kiroho, wanapoa kwenye eneo lao la wokovu, wanabaki wanasali kama desturi na tamaduni, na wanajikuta hawana Mungu ndani yao bila wao kujua. Mungu anakuwa ameshawaacha. Watu ambao hawajibidishi na mambo ya ufalme, hawajishughulishi na mambo ya Mungu, hawajibidishi kukuza na kueneza ufalme wa kwake, hakuna jambo ambalo wanajishughulisha nalo kwenye kazi za Mungu, ghafla wanajikuta wamepoa. Kuna namna ndani yao ile ibada inapoa, kuna namna ile kiu ya Mungu inapotea ndani yao, kiu ya neno inaisha, kiu ya maombi inaisha, kiu ya kumwabudu Mungu inaisha. Anasema kila tawi lisilozaa hulikata. Tawi linapokea chakula kutoka kwenye shina, ndio maana likitengwa na shina lake linakauka. Tawi lina majani ambayo yanatengeneza chakula, likishatengwa na shina halina uwezo wa kuzalisha chakula lenyewe tena. Ule uwezo wake, vile vitu vilivyowekwa kwenye jani ili kuzalisha chakula kwenye tawi vinakufa na vyenyewe. Ndivyo maisha ya watu yalivyo. Akishatengwa na Mungu, kazi za mikono yake ataweka bidii ila hakuna matokeo, atajibidisha sana ila hakuna kinachozaliwa, kwa sababu mifumo ya kwake ya kimaisha inakosa nguvu. Kila mwanadamu anategemea nguvu nyingine ya ulimwengu wa roho kumfanikisha. Ndio maana Mungu alipomuumba mtu, Mwanzo sura ya kwanza, Biblia inasema Mungu alimbariki, Mungu akamwambia. Kwa yale yote aliyoambiwa baada ya kubarikiwa yanategemeana na ile baraka iliyoingia ndani yao. Mungu akambariki, Mungu akamwambia zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha na kumiliki na kutawala samaki. Yale yote aliyotamkwa baada ya kubarikiwa ili atokee kwenye maisha ya mwanadamu yanategemea ile nguvu ya baraka iliyoingia ndani Yake. Baraka ni nguvu ambayo inaingia kwenye mifumo ya maisha ya mwanadamu kumfanikisha. Sawa sana Kumbukumbu la Torati 8:18. Anasema na utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa maana ndiye akupa nguvu za kupata utajiri. Tena akaambia ukishajenga nyumba na kukaa humo, ukishaona kupata watoto, ukishalima na kupata matunda, ukishafuga na kupata mifugo, ukapata kila kitu, ukapata utajiri, ukapata mafanikio, anasema usimsahau Bwana Mungu wako kwa maana ndiye akupa nguvu za kupata utajiri. Hayo yote uliyopata ni nguvu za kwake. Kwa unapojitenga na Mungu, unapokatwa ukatengwa na Mungu, maana kuna ile nguvu ya Mungu ya kuingia kwenye mifumo ya wanadamu na kumsaidia inapotea, haingii kwako. Isipoingia kwako utabaki na mifumo ambayo haina nguvu. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye atapiga hatua bila nguvu ya Mungu ya kiroho, haipo. Ndio maana mtu akifeli mahali na akishindwa kujua namna ya kujiunganisha na nguvu ya Mungu, anaenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa waganga wa kienyeji anaenda anatafuta nguvu tena ile ile, anatafuta nguvu nyingine ya kuingia kwenye mifumo yake. Atapewa tunguli, atachanjwa, atapewa dawa za kunywa. Anatafuta nini? Anatafuta nguvu nyingine za giza ziingie kumsaidia kwenye mambo ya maisha yake. Kwa ile nguvu ya giza inakaa mbadala wa nguvu za Mungu. Kwa anasema kila tawi lisilozaa nalitenga, nalikata. Maana unakatwa, unakosa nguvu za Mungu zinazoingia kwenye maisha yako ili zitengeneze mazingira, zizalishe mambo kwenye maisha yako. Ukitaka usipoe kiroho, jishughulishe na mambo ya Mungu. Sababu ukijishughulisha na mambo ya Mungu, mambo ya Mungu ili ushughulike, cha kwanza yatakutaka uwe na neno. Kwa utajilazimisha kusoma neno. Cha pili yatataka uombe. Ukikosa kiu ya neno ndani yako, angalia usije kuwa umetupwa. Ukikosa kiu ya ibada ndani yako, angalia usije kuwa umetupwa. Ukikosa kiu ya kumwabudu Mungu, angalia usije kuwa umetupwa. Na ili usitupwe ndani yako, tafuta kitu cha kumtumikia Mungu. Ili usitupwe, tafuta jambo kwa Mungu kwenye ufalme wake ambao utakuwa unawajibika kwalo. Ukishatupwa, ukishakatwa kwa tengo na Mungu, maana nini? Unakosa fursa ya kutenda kazi au ya kufanya kazi pamoja na Mungu. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Aliyewaita tangu mwanzo aliwachagua, alipowachagua aliwaita akawahesabia haki. Kwa maana kila aliyekuja kwa Kristo ameitwa. Hakuna mtu ambaye anaweza kaja kwa Yesu kama hajaitwa. Na kila mtu ambaye amempa Yesu maisha yake, maana anahesabiwa haki. Biblia inasema tunahesabiwa haki katika Kristo Yesu. Warumi inasema kwamba watu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini tunahesabiwa haki bure kwa Kristo Yesu. Kama umehesabiwa haki, umeitwa. 28 inasema kwamba nasi twajua kwamba Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Hiyo ina mambo mawili. Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Na mambo mawili. Jambo la kwanza, maana nini? Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao. Maana kwenye mambo mbalimbali ya maisha ya kwako, iwe ni kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye malezi ya watoto wako, kwenye mambo ya mahusiano yako, kwenye kila kitu cha kwako, Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika. Kwa Mungu anaingia kwenye mifumo ya maisha yako ili kuzalisha mema kwenye mambo mbalimbali ya maisha yako. Chochote kile ambacho unataka kukifanya kwenye dunia hii, Mungu anaingia kwenye kile kitu. Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika. Lile neno pamoja maana nini? Unachokwenda kifanya na Mungu anakuja kufanya pamoja na wewe. Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwamba chochote ambacho unaamua kujihusisha nacho, Mungu anaingia ndani ya kile kitu, anafanya na wewe. Lakini ukishatengwa na Mungu utabaki umeokoka ndio, ila ukishatengwa na yeye, maana kuna ule uwezo wa kuingia na kutenda kazi pamoja na wewe unaondoka. Maana mnakuwa mmetengana, mnakuwa mmeachanishwa, na ni hasara kubwa sana. Lakini kitu cha pili ni kwamba kile kitu ambacho Mungu anataka kifanyike kwenye maisha yako, anaingia kwako na kukupa msukumo ukifanye kwa faida yako. Anasema Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao. Maana kuna pande mbili, kuna kitu cha Mungu anacho kwa ajili yako, atakuhusisha wewe ili kitu kizaliwe kwako. Then kuna kitu ambacho ni cha kwako binafsi, Mungu anaingia kwako. Mtu akioa na kuolewa, kuna mambo ambayo ni ya mwanamke kivyake au ya mwanaume kivyake, ila kuna namna mwenza wake atahusika. Mama anataka kusoma, baba atamsapoti kwenye ada kuhakikisha anafika mwisho wa ndoto yake. Kwa mimi naingia kwa gharama ya kwangu, namtengenezea mali mazingira. Kama ni biashara namfungulia biashara, kama ni kitu namtengenezea, kama ni kitu namletea kwenye mazingira yake. Anasema Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Na lengo la Mungu ni kuzalisha mema kwenye maisha ya mtu. Kwa anakuwa ni partner wa kwako kwenye mambo ya kwako, ila anakuwa ni chanzo cha kukupa mambo ambayo hawezi kuyajua. Ndio maana kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema mambo ambayo macho hajawahi kuyaona wala masikio hajawahi kuyasikia wala hajawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu, Mungu amewaandalia wale wampendao. Anasema na Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa kama kuna mambo amewaandalia wale wampendao, anasema anatenda kazi pamoja nao katika kuwapatia mema. Ili akupatie, anatenda kazi pamoja na wewe.